Katika hali ya huzuni, wananchi wa Chanika wametoa kero zao mbele ya waziri wa mambo ya ndani pamoja na IGP Sirro kuhusu tukio la kushambuliwa na kikundi kinachofahamika kama Panya Road eneo hilo. Wamefunguka haya huku wakiangua na vilio.
Naomba nifikishe pole za Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Yeye ameniambia niwape pole sana. Tukio hili limemgusa mno, limemsononesha sana, limemsikitisha sana, na amenipa mimi maelekezo. Wananchi wenzangu, baada ya utangulizi huo, naomba sasa nirudishe hichi kisemeo ya mwenyekiti tuongoze namna ambavyo wananchi watakaokuwa na dhamira ya kuzungumza tuwasikilize.
Siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili wameniingilia majambazi nyumbani kwangu, wamevunja mlango wakawajeruhi watoto wangu watatu. Nadhani ni huyo mmoja ndio huyo hapo, na wa pili ni huyo hapo, nadhani na watatu yupo. Huyo mmoja huyo hapo amepelekwa hospitali kuanzia Nguvu Kazi mpaka Amana mpaka Muhimbili. Nimerudishiwa huyo hapo, hata matibabu hajapata. Naambiwa nataka 600,000. Huyo hapo nimepeleka kuanzia Nguvu Kazi mpaka Amana mpaka Muhimbili na nimepewa ruhusa, lakini kama vile ya msaada, kwa vile sijapewa hata siku ya kurudi kuanza kliniki, kwa vile bado deni sijamaliza. Yaani ni moja kwa moja natokea 1,400,000. Kwa hiyo mimi kama mimi sina kazi, sina mume, sina kitegemezi lolote ambalo nategemea. Wana ndugu ndio hivyo washasaidia, palipobakia sijaelewa nafanyaje. Naomba serikali nisaidie, nitakuta kama vile niko peke yangu.
Naitwa Majaliwa Rashid Majaliwa. Wazazi, nadhani Chanika sifa hiyo ipo. Sifa nimeisikia na nimekuja 2015, ukichunguza wazazi wanachangia mno. Tena kweli kweli, hata mkituona wanapata tabu hapo. Mtoto kafanya, lakini pale akia Mungu na mtume hajafanya mwanangu, bangi anavuta. Hii tatizo kubwa sana waziri. Tena hii ni waziri nakwambia, tatizo liko kubwa sana kwa sisi wazazi. Wenye vitu wa serikali ya mtaa, mimi nasema kwa kweli wako vizuri. Wako vizuri kwa sababu tunashirikiana nao mikutano, tunawaona maongezi yao. Kama huyu niliyemtaja, mtu yote aseme Mbemenda sio kweli, lakini nasema mimi nina miaka naye tangu ni 2015 aingia madarakani. Hii ni madaraka mara ya pili ni naye, anafanya juhudi. Wazazi, mimi niko na wazazi wenzangu basi.
Jina naitwa Aziza Sindi. Mimi naomba tukutoa ushauri kwa Afande Sirro atupelekee huko sehemu husika. Nilikuwa na shauri Afande Sirro, ule utaratibu wa zamani ni mzuri sana, kila mjumbe wa shina kujua wakazi wake. Yaani sasa hivi kuna wimbi kwenye majumba, utakuta nyumba moja chumba kimoja masela 6 wa 5. Usiku ndio wanaotudhuru. Na ni watoto wa nyumbani kwetu na rafiki zao wa jirani. Tunaomba Afande Sirro, ukikaa kwenye vikao vyenu, tunawaomba wajumbe wa mashina kazi yao warudi kama enzi za zamani, kwamba ahakikishe kwamba watu wanaokaa kwenye shina lake ni watu salama. Mabangi, kwa kweli sisi wazazi tunaathirika sana, watoto wetu tunaumia sana. Watoto wanavuta bangi, wanavuta makoken, tunawaona, inatuuma. Wazazi tunaumia. Vyombo vya dola vipo, bangi zinauzwa kila nyumba kama karanga. Watoto wetu wanavuta bangi, tunasomesha kwa shida, wanamaliza vyuo, ajira hakuna. Basi angalau wakae wafanye biashara tu nyingine. Wanavuta mabangi kwa sababu wana stress, hamna ajira. Lakini bado pia mabangi yanauzwa nyumba hadi nyumba. Unamwambia mjumbe wa shina, askari anakuja, unamuona kabisa. Tunajiriski. Unasema nyumba fulani kuna bangi, wanakuja wanakamata na askari, unawaona wamevaa uniform kama ya kwako Afande Sirro. Wanatoka nao, wakifika relini wanarudi. Unamuuliza mwenye nyumba, umeenda kumtoa mpangaji wako sasa? Sasa wewe akamkabe mtu, si bora bangi. Tumwambie afande aachie. Tunaumia wazazi. Wazazi tunaumia Afande Sirro. Tunaumia.
Tunasomesha kwa shida, tunachukua mikopo, somesha mtoto aweze kujisaidia, anaangukia kwenye mabangi, anaangukia kwenye makoke. Viongozi mnafanya nini? Tunatoa taarifa, mtu anafika mbele anarudi. Kweli tunatoa taarifa kinyemela kweli, askari wanakuja, mmoja amevaa uniform kama hapo afande Sirro na askari kanzu na askari nini hawa wadogo wanaitwa nini sijui wanaitwaje, mgambo, wanapita unawaona, hatimaye kijana anarudi. Unamuuliza mwenye nyumba na mkejeli, hey, wewe mtoa mpangaji wako saizi sasa. Sasa kuuza bangi na kwenda kukaba bora nini? Nimemwambia wampe chao arudi. Tutafika vizazi vyetu tunavipeleka wapi vizazi? Mzee Sirro hapo wewe mpaka umefika hapo uko vizuri, vizazi vyetu huku chini, watoto zetu na wajukuu zetu tunapeleka wapi? Naongea kwa uchungu sana, inauma pande Sirro. Asante.
Mimi ninachozungumza, viongozi mmekuja kulombokeza viongozi, mimi sijui, najua kuzungumza, viongozi mpo. Ninachozungumza, niliomba viongozi wa serikali ya mtaa watuandalie sehemu tujenge ofisi tupate kulinda, muda ukifika tuwe pale tunajuana tuko ngapi tunaondoka. La pili, kuna kitu kimeitwa pupuu, mimi sijui. Hii puu nakuta vijana wa kiume tu wanacheza. Mpaka ninauliza, jamani, mbona nyinyi mnacheza peke yenu, mnachezaje? Ingekuwa kile kitu kama hakina faida wasingecheza wanaume watupu, tena vijana. Lingine ninachozungumza sio mimi nataka kiwanda, hapana. Natoa maelekezo kwenu. Nyinyi mawaziri mmeweka vitu inaitwa jembe, iko kwenye maduka. Vijana wananunua jembe na wanakula kama hata ugali haufai. Kisha kula majembe matatu mane, yuko kwenye puu. Akitoka pale domo lote limeoza. Na ile soda tu, kwa nini domo linaoza? Mimi nina mashaka. Kuna kitu tunadanganywa mwe. Jembe pombe.